Baada ya mashabiki wa mpira kushuhudia jezi ya mnyama Lunyas Simba Sports Club, sasa ni zamu ya wananchi. Kupitia ukurasa wao wa Instagram walijigamba kwamba sasa huu ni muda wa kutenganisha jezi ya mashindano makubwa na jezi ya mashindano madogo. Kwa upande wao ndivyo walivyosema hivyo, na wakaanza na hii hapa jezi Home Kit kwa matumizi ya nyumbani kwa mwaka 2024 2025. Hii hapo ambayo picha ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya Clatous Chama, huyu hapo akiwa na tabasamu nzuri kabisa na tabasamu mwanana. Picha ya pili ikawa ni ya Pacome Zouzoua, huyu hapo. Hiyo hapo ni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, jezi fulani hivi amazing kabisa ambayo imetulia. Lakini watu pia wakawa wanaisubiri jezi ya away kit, yani kwa matumizi sasa ya nje. Hiyo hapo ina rangi kama njano, kama si njano, lakini pia kama gold, si gold. Hiyo hapo ambayo wananchi wanatamba nayo. Ngoja nianze kusoma comment hii hapa ya away. Naona kuna mtu ameandika huu uzi ni mkali. Huyu ni Imani Luvanga, shabiki wa Simba, lakini amekuja kuikubali yeye mwenyewe. Mtu mwingine ameandika wakuu, jezi kali. Mtu mwingine ameandika hii sasa naipata wapi? Mtu mwingine ameandika huu uzi unaweza pewa figo bila makubaliano. Mtu mwingine ameandika du, kumbe ndo maana wakawahi kuzindua, maana walijua balaa linakuja. Mtu mwingine ameandika jezi ya kwenda kuchukulia tuzo kabisa. Mtu mwingine ameandika kuanzia leo utopolo hawatatumia jezi ya njano maana hawana. Mtu mwingine ameandika Sheria Ngowi anatoa kitu ambacho huwezi kutegemea, lakini sanda sasa unajua kabisa kanakuja kajezi fulani hivi. Mtu mwingine ameandika nimemuonyesha baba mwenye nyumba hii jezi, kaniambia nisilipe kodi mwaka mzima, nikae bure. Hizo ni baadhi ya comment kutoka hapo kwenye hizo jezi za away. Twende sasa kwenye hii hapa ya home. Mtu mwingine ameandika hilo sanamu la Sheria Ngowi tunaanza kulijenga saa ngapi? Mtu mwingine ameandika wanaosema ni zile zile like hapa, naona like 49 ziko hapo. Mtu mwingine ameandika sasa huu ndo uzi, achana na ule uzi wa sindano. Mtu mwingine ameandika jezi isiyohitaji filter hii hapa. Mtu mwingine ameandika jezi inatambulishwa kwa kutumia wachezaji, sio madem vibonge. Hawana wachezaji wenye ushawishi ndio maana. Mtu mwingine ameandika safi safi, sio kama yale matambara ya kolozi dada. Mtu mwingine ameandika alisema wenye akili utopoloni ni wawili, hakukosea. Yaani utopoloni wameletwa mijezi ile ile, tofauti ni kola na mdhamini, alafu wanakwambia ubunifu. Hahaha, wajinga ndio wali wao. Mtu mwingine ameandika wenetu wa Msimbazi mngeairisha tu zoezi lenu la kuzindua jezi leo, hawa jamaa wanakabia juu sana. So hizo hapo ni baadhi ya comment kwa hiyo hapo jezi ya wananchi Yanga. Nini maoni yako kufuatia hilo? Au unaweza kusema ipi jezi kali kati ya Simba pamoja na Yanga? Sisi ni VOT Media, tutaendelea kusogezea updates hapo. Tumechangamka.